Bidhaa. Akawaambia wanafunzi wake, angalieni nyumba ya Baba yangu imefanywa kuwa soko.
Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia. Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia.
Kawatupa nje, kageuza hata meza zao, kasema nyumba ya Baba msifanye kuwa soko, mmeigeuza kuwa deni la wanyang'anyi, la walevi na pia wazinzi.
Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia. Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia.
Watumishi wengi hawatambui hayo, nyumba ya Baba yangu wameifanya kuwa soko. Kama wataka ukombozi pia upako, toa kitu kidogo. Nyumba ya Baba yangu wameigeuza kuwa soko. Wamesahau karama ya Mungu aliyewaita, badala yake wafuata njia zao.
Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia. Nyumba ya Baba yangu siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni ya kuabudia.
Yesu akaingia hekaluni kusudi apate kusali. Alipoingia mle, akapata wale wakuu wa hekalu wameshaanza biashara ndani yake. Kwa hasira akawatoa nje na hata akazigeuza meza walizobadilishia bidhaa. Kisha akawageukia wanafunzi na akawaambia, imeandikwa ya kwamba nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, lakini hawa wameligeuza kuwa deni la wanyang'anyi. Ndivyo akasema,
Nyumba